Mambo vipi? Leo tuko na Bitoke hapa. Si Bitoke wa ukweli, ni mtoto ambaye anapenda sana kuact kama Bitoke. Tuko naye leo hii jioni ya leo tuko naye, na hapa tuko kwenye hewa nzuri, tunaona watu wanapopita pita, magari, tuko juu ya ghorofa, yani hadi raha. Na Bitoke leo kaja kututembelea, huyo mtoto ambaye anatakiwa huyo hapo mtoto tunamuuliza viswali swali vidogo, kiswali swali, yani viswali kidogo. Maana huyo mtoto kajitolea kuwa kama Bitoke aweze kusaidia wazazi wake. Si Bitoke wa kweli, ni mtoto ambaye anapenda kuwa kama Bitoke mchekeshaji, ndio kipaji chake. Na hii jioni ya leo itakuwa fundisho kwa watoto wengine ambao wako huko nyumbani na hawataki kuja katika hii Mulungu, katika hii Mulungu. Maana yake hii studio yetu inaitwa Mulungu Watoto, Mulungu Watoto. Au unaweza ukaiangalia katika Instagram, Twitter, YouTube. Na kwenye Twitter unaangalia Mulungu Watoto, YouTube unaangalia Furahia Watoto, Instagram unaweza kuandika watoto ww.com. Kwa hiyo leo ndo tuko na Bitoke, tunaweza kumuuliza vijiswali kidogo, na itakuwa fundisho kwa watoto wengine ambao wana vipaji, hawataki vipaji vyao kuletwa katika Mulungu Watoto. Na kwa hiyo Bitoke wetu wa leo tunamkaribisha hapa aje. Bitoke, unakaribishwa. Karibu njoo katika Mulungu, karibu sana katika Mulungu.
Asante.
Kwanza hebu kwanza mkuu wao kidogo, maanake wewe ni mtoto mwenzangu, ila itakuwa fundisho kwa watoto wengine ambao hawataki vipaji vyao vionekane. Ngoja mkuu wao kidogo. Jamani, kwanza leo tutakulipa katika Mulungu, Mulungu itakulipa. Umesikia?
Sawa.
Sawa, unaweza kutuchekesha kidogo eh? Haya, hebu kwanza tuambie jina lako la kweli, unaitwa nani?
Mambo vipi mtazamaji, jina langu ni Hairat.
Hairat nani?
Hairat Omar. Ila
Unasoma darasa la pili.
hapa naweza kuchekesha kama vile Ebitoke. Ebitoke anachekesha sana na mimi ikabidi nichekeshe kwa watu ili na wao wapate kufurahi. Hiyo ndiyo
Hebu tuonyeshe vituko vyako kidogo.
sawa. Nitaweza pia nikaonyesha kuigiza kwa sababu kuchekesha.
Unaweza kuongea kama Bitoke? Hebu ongea.
Naigiza ila
Ongea tu, sisi hatutaki maigizo yatakuwa mengi sana.
ni kidogo.
Ongea tu, manake Mulungu bado ikifika saa 11.
Ni kidogo, sio mengi, sio mengi.
Haya, ongea.
Dada, hivi zamani sawa. Dada, hivi uji unapikwa kwa masaa mangapi? Kwa sababu sijawahi kuupika.
Ehe.
Dada, hivi zamani tulikopa watu au masoko? Dada, hivi zamani tulikopa watu au masoko? Dada, hivi hapo nimefika au bado?
Yaani nakwambia unajua kuchekesha mtoto mwenzangu, japokuwa mimi nimekuzidi umri kidogo. Mimi ni mtu mwenye uhadhifa, nimekuzidi umri.
Hapana.
Mimi ni mtu mwenye uhadhifa, na wewe tutakupeleka katika vyombo vya habari uzidi kuwa mkubwa. Ukiwa mkubwa tutakupeleka katika vyombo vya habari upate uhadhifa kidogo na wewe. Kama mimi ninavyopata uhadhifa, naweza kutangaza kama mtangazaji.
Hii nini?
Kumbe mimi ni mtoto, niko darasa la 5, nimekuzidi kidogo.
Ni nini?
Kwa hiyo na hapa tunabidi tuwaambie watoto zetu walokuwa nyumbani, hebu waeleze.
Nitawaeleza watoto, karibuni mwe mnaniona mimi nikiigiza.
Karibuni katika Mulungu.
Hii ni Mulungu watoto. Watoto wengi wanakuja hapa wanajua kuigiza kila kitu. Wanaangalia kwenye TV, wanaangalia kwenye TV watu ambao wanaigiza na wao watajua kuigiza. Wakijua kuigiza itakuwa raha sana, wazazi wao watafurahi.
Nawaambia hawataki kusikia.
Waje karibu katika Mulungu watoto. Hapa ndio Mulungu watoto walipoanza kujifunza.
Na utakuwa maarufu. Na ukiwa mkubwa ukifaulu, unaonaje masomo? Yaani nitawaambia Marafiki zangu katika hii Murungu, maanake na marafiki wakubwa katika hii Murungu, watu wenye uhadhifa, wenye pesa zao, wenye pesa za kujenga magorofa.
Watoto mkijua, nataka kuongea.
Kwa hiyo tunaweza tukakupeleka hata Marekani, tunaweza tukakupeleka hata Marekani uende ukasome. Hebu ongea kidogo, waambie watoto walokuwa nyumbani na wao wajitahidi kama wewe unavyojitahidi.
Mimi nimeanza kujifunza hapa Murungu watoto, ndio nilipoanza kujifunza kuwa kama Ebitoke. Nimewekwa kama Ebitoke style. Karibuni,
Na mimi kipaji changu ni kuimba, naweza kuwaimbia kidogo.
mkija hapa mtajifunza na mtajua. Wazazi wenu watafurahi, mtapewa zawadi nyingi mkiwa shule, mkiwa na masomo, zidini.
Wasikudanganye kwamba Murungu haina lolote. Murungu ndio Murungu watoto ndio Dar es Salaam Murungu.
Karibuni sana
Murungu watoto ndio inayosaidia watoto.
kwenye masomo, zidini kufaulu. Mkifaulu, mkifundishwa kuigiza na walimu wenu, ndio mtakuja hapa Murungu, mtafundishwa, mtawekwa kama vile style ya mtu yoyote.
Ndiyo kabisa. Ngoja na mimi nionyeshe kipaji changu cha kuimba. Ngoja na mimi nionyeshe kipaji changu cha kuimba.
Haya, naweza nikakusikia.
Ngoja kwanza nivute subira, maana mimi mtu mwenye uhadhifa. Watoto wenzangu, mimi pia naweza kuimba, kipaji changu cha kuimba. Nataka niwaonyeshe, nsiwaonyeshe? Niwaonyeshe, nsiwaonyeshe?
Tuonyeshe, tuonyeshe.
Siwaonyeshi.
Ah, bana, tuonyeshe basi.
Siwaonyeshi. Siwaonyeshi. Haya, naweza nikakuimbie. Wasikwambie kwamba mimi sina, eti sina lolote. Wataipata wapi furaha yangu? Tena wabaya hawatoki mbali, jirani yako ndo anapenda wewe usile.
No, usifanye hivyo.
Hawatakujali kipindi mawazo yanakufanya wewe usile, watakutupilia mbali.
Usifanye hivyo, nitaenda kusemea. Nitaenda kusemea kufanya kazi.
Na ulisema unataka gari na nimekubali kipenzi, nivumilie.
Acha baiskeli yako.
Lakini nachanganya changanya, ila hivyo hivyo naweza nikawaimbia I'm so lonely. I'm so lonely, blow, can you enjoy?
Chezea baiskeli ya watu naenda kusemea.
I'm so lonely, let's touch you my heart. I'm so lonely, I'm so lonely, blow, can you enjoy? I'm so lonely, let's touch you my heart. Ne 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 ne. Haya, kwaherini Murungu watoto, karibuni katika Murungu watoto. Ebitoke wetu kaondoka, lakini mi bado nipo. Karibuni Murungu watoto. Bye, tutaonana Jumapili ijayo. Kwaherini, bye.
Na mimi pia bye.
Bye, tutaonana Jumapili ijayo. Bye. Mwah. Mwah, watoto Murungu.